Halo, mambo vipi? Mpo poa? Nawapenda sana jamani. Habari za siku mbili tatu. Nimewamisi. Mko poa? Mnaendeleaje East Africa? Mnaendeleaje Holland? Mnaendeleaje Dubai huko Middle East? Wote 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 wote. Mimi nawapenda tu. Mambo vipi? Napata message nyingi sana, ila tu mambo yamekuwa mengi hapa katikati, nimebanana na mambo mengi. Lakini nataka nizungumzie mambo tu mawili matatu. La kwanza, kuku wa Sasso na Kroiler. Kuku gani wanataga vizuri? Watu wananiuliza hivyo, kuku wa Sasso na Kroiler ni kuku gani wanataga vizuri? Kiukweli mimi nimefuga hao kuku wote. Kutaga wote wanataga, lakini uwezo wao wa kutaga unatofautiana. Uwezo wa Sasso tofauti na uwezo wa Kroiler. Kwa hivi Sasso anataga kwa uwezo wake na Kroiler naye anataga kwa uwezo wake. Lakini wote wanataga. Lakini nani anaweza kukutagia mayai mengi vizuri? Kroiler anataga sana kuliko Sasso. Unajua kwa nini Kroiler anataga sana kuliko Sasso? Kroiler anataga sana kuliko Sasso kwa sababu umbo la Sasso lenyewe ni mafuta. Sasso ana mafuta mengi kuliko Kroiler. Kroiler ana tabia za kuku wa go away chicken. Ana tabia za kuku wa kienyeji. Hata nyama yake ni ngumu kuliko Sasso. Nyama ya Sasso ni laini sana, lakini hata ngozi yake ya Kroiler ukiangalia inafanana sana na ngozi ya kuku wa kienyeji. Kwa hiyo kuku wa Kroiler wana ukienyeji mwingi ukikompea na kuku wa Sasso. Kwa hiyo wanatofautiana. Sasso anataga sana kuliko Kroiler. Kroiler anataga sana kuliko Sasso. Lini Kroiler wanaanza kutaga na Sasso? Kiukweli kabisa mimi nilivyoona mimi uzoefu wangu, Sasso wakifika miezi 4 lazima waanze kutaga. Kama unawatunza vizuri, unawalisha vizuri, hawana mbambamba, hawana magonjwa magonjwa, maradhi maradhi kwao hamna, wanataga vizuri sana Sasso na wanaanza kutaga wakifika miezi 4. Lakini Kroiler wanaanza kutaga wakiwa na miezi 5, miezi 6. Kwa nini? Yani umbo au nyama ya Kroiler tofauti na nyama ya Sasso. Nimekwambia hapo Sasso ana tabia za ubroiler broiler. Lakini Kroiler ana tabia za ukienyeji kienyeji. Kwa hiyo Kroiler mpaka aje atage, akomae vizuri, ajenge mwili vizuri, ajenge mji wa uzazi vizuri, ndo aanze kutaga. Akianza kutaga na ukampa vile anahitaji kula, utapenda. Sasa akishafika miezi 4 kama unamlisha vizuri anaanza kutaga. Na mimi hawa kwangu wameanza kutaga akiwa na miezi 4. Sawa. Lakini Kroiler kwangu walitaga wakiwa na miezi 5, tena kuelekea mwezi wa 6 ndo wakaanza kutaga. Kwa sababu makuzi yao yanatofautiana. Huyu sasa akishafika miezi 2 ukambadilishia chakula kile, anaanza kuumuka na kujenga mwili mara moja. Lakini Kroiler akishafika miezi 2 ukaanza kumbadilishia kile chakula, ndo anaanza sasa kukua. Anaanza sasa kukua, anaanza kujenga misuli, kujenga mwili, anaanza kukua. Unamuona ananyoka kwanza, anakuwa kama amekonda hivi Kroiler, anakuwa ameshrinki fulani hivi, anakula vizuri, anakunywa vizuri. Lakini akishafika miezi 4 5 pale ndo unaona sasa anaanza kutenga na kuinuka zaidi. Na anainuka anakuwa mkubwa kuliko Sasso. Kroiler huyo. Kwa hiyo Kroiler anachelewa, lakini yuko ana ubora sana katika kutaga. Lakini hata nyama yake Kroiler pia ni nzuri, ni nzuri ngumu kuliko nyama ya Sasso. Sasso ukila ni kama unakula nyama ya broiler fulani hivi, lakini ukimfuga kienyeji, ukamfuga kama hivi mimi ninavyofuga, wanakula nje, wanaokota nje, na hapa tu chakula kimtindo mtindo. Hapa saizi sina budget sana ya chakula cha kuku, kwa sababu wanakula sana vitu vya nje, wanaokota sana vya nje. Umakini nilionao hapa ni kuhakikisha wapunguzi uzito, ni kuhakikisha wana afya njema, hawapigwi na maradhi, ndio umakini ambao ninao sasa. Lakini kwa asilimia kubwa wanaokota wadudu, wanakula migomba, wanakula majani huko, kuna vitu vingi wanakula huko nje. Hata nyama yake ukija kula tofauti na yule Sasso aliyelelewa kizungu mwanzo mwisho. Nyama ya Sasso aliyelelewa kizungu hautaitofautisha na ya broiler.
Lakini hawa unavyowafuga hivi kienyeji, baada ya kuvuka ile miezi miwili mitatu, unawafuga kienyeji, nyama yao inakuja kuwa ya kawaida, haiwi kama vile ya broiler. Lakini bado kuna tofauti kati ya Sasso na broiler. Tunaelewana wapenzi? Hizo ni tofauti chache ambazo nimekuja kuzionyesha hapa. Lakini swali jingine nimeulizwa na watu wa layers. Kuku wao walikuwa wanataga vizuri, lakini saizi wamepunguza sana kutaga mayai. Hawajui sababu ni nini. Wananiuliza niwape dawa gani ili kuku wao watage. My friend, kuku yeyote akiugua ubora wa kutaga unapungua. Hata wewe ukiugua unaweza ukashika mimba kwenye kuugua, una maradhi afu ukashika mimba, si utakufa nayo? Kwa hiyo kuku yeyote mwenye maradhi hawezi kufanya vizuri. Hawezi kufanya vizuri kabisa, hawezi kutaga vizuri, hawezi kuendelea vizuri. Zile performance unazozitegemea huwezi kuzipata kwenye kuku mgonjwa. Ni lazima umtibu huyo kuku, umpe muda wa kujenga mwili, kurudisha afya na vitamini kwa wingi, ndiposa arudi tena kwenye ulingo wa kutaga vizuri. Kwa hiyo hawezi kutaga vizuri kama yuko kwenye maradhi, na after all bado wapo kwenye dawa, hawawezi kutoa matokeo mazuri sasa hivi. Kama walisimama, wewe ndo ulikosea. Ulipoona tatizo limeanza, ungewatibu mara moja na ungewatenga wale wenye tatizo, ungeokoa wale ambao hawakuwa na tatizo, au kuku angeendelea kutaga vizuri. Lakini kama uliona tatizo alafu ukawa unaliangalia tu mpaka tatizo limesambaa banda zima, ndio unakuja kushtuka. Au kuku lazima uwatibu wapone kabisa, uwarudishie lishe ile wanastahili kupata, ndo wataanza kutaga. Lakini unapotibu hawa kuku usisahau kuwapa vitamini. Watu wanafikiri kuku wakubwa hawapewi vitamini. Kuku wakubwa wanahitaji sana vitamini ili kwamba waweze kupata appetite ya kula na waweze kuja kukutagia mayai yako vizuri vile wewe unataka. Lakini kama hauwapi vitamini, watapata wapi appetite ya kula na wanakunywa dawa kali? Hawawezi kutaga vizuri. Lazima uwape vitamini. Hawawezi kuwa na afya nzuri, hawawezi kula chakula vizuri bila kuwapa vitamini. Na vitamini kwa kuku ni maisha. Wakiwa wakubwa vile unaweza ukawapa walau mara mbili kwa wiki au mara tatu kwa wiki. Tofauti na vifaranga tunavyowapa kila siku. Lakini vitamini kwa kuku ni kawaida. Ni lazima iwepo, ni maisha. Hata DCP kwa kuku ni maisha. Kwa sababu kuna upungufu wa madini ya calcium kwenye vyakula tunavyowapatia. Kwa hiyo lazima uwape na DCP. Kwa hiyo usipotezee DCP, usipotezee vitamini kwa kuku wakubwa. Wanahitaji sana, unless otherwise kila siku utakuwa unalia. Na kama unafuga kuku wengi, nakusihi sana karibisha daktari bandani, kwa sababu mimi sio daktari. Ukiwa na changamoto yoyote ya kiafya alafu ukakimbilia kwangu, mimi zaidi nitakukwaza tu, kwa sababu nitaona na mimi unanitisha maswali ambayo siyawezi, sio yangu, ambayo ungeweza kumtafuta daktari akaja bandani angekusovia matatizo na angesolve mengi zaidi ya hayo kwa faida yako, kuliko kunitafuta mimi ambaye sijasomea udaktari. Ni mfugaji, nazijua baadhi ya dawa kwa sababu ni mfugaji wa muda mrefu, lakini mimi sio daktari. Na kila siku nawaambia hapa, sijui kwa nini Watanzania huwa hawapendi kuambiwa ukweli. Watanzania wamezoea kudanganywa na wanapenda sana kudanganywa. Jamani, mimi sio daktari na sijawahi somea daktari. Mimi mwenyewe natumia mabwana mifugo, mabibi mifugo natumia kwenye miradi yangu ya ufugaji. Kwa hiyo na wewe jenga hiyo tabia, usiogope kutoa 20,000, 30,000 kwa daktari. Kwa sababu atakachokuja kufanyia hapo bandani kitakuwa ni kikubwa kuliko hata hiyo hela ambayo wewe umempa. Kwa hiyo usiogope kuwapa madaktari pesa, usiogope kukaribisha daktari bandani. Na madaktari wenyewe wala hawanaga shida. Ukimweta hapo bandani wala sio kwamba atakubana nipe hela, nipe hela, hapana. Ukipata hela unamrushia tu, wala hawanaga shida. Sasa wewe mwenyewe tu ujenge tu imani, uamini, alafu fanya vile ambavyo unatakiwa kufanya. Sawa jamani? Kwa hiyo kuku kutaga vizuri lazima awe na afya bora. Akiugua tu tegemea mabadiliko makubwa tu kwenye afya yao na kwenye utendaji wao na kwenye performance pia. Lakini akipata afya atarudisha ule uwezo wote mpaka mwenyewe utashangaa. Hiyo inategemea na wewe utakavyowatunza na kuwatibu na kuwalisha pia, ili kwamba waweze kurudi kwenye ile position ambayo wewe unaitaka. Sawa jamani? Mimi nawapenda sana. Dondosha maswali yako hapa, alafu nitakuja kuyaelezea hapa bila shida. Ninyi mnaonitafuta kwenye simu, kwenye hiyo namba hapo juu, msitume ujumbe kwenye WhatsApp. Hiyo namba sio ya WhatsApp. Sina bando la kuwasiliana na wewe kwa WhatsApp. Sina hilo bando la kuwasiliana na wewe kwa WhatsApp. Piga simu tuongee. Usinitumie dada habari, dada shikamoo. Mimi siwezi kukujibu.
Siwezi kukujibu tu kwa kuniita dada, sina bando la kuwasiliana na wewe kwenye simu. Nimekuwekea hiyo namba hapa ili wewe upige simu tuongee tumalizane kwenye simu. Lakini sio uanze kunitumia message nianze kukujibu kwenye WhatsApp. Hiyo kazi siwezi kuifanya, na mambo mengi pia na mimi. Mko poa? Mchana mwema. I love you.